Othman kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake uliyokubaliana.
Naam. Nakubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tukubaliana.
Narudia tena.
Hivyo na miliu jambo lako.
Mume wangu. We are married.
Hatimaye lile jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakisubiri kwa hamu kuona siku moja likitokea, yani ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu ni moja kati ya kapo ambayo watu wengi sana wamekuwa wakivutiwa nayo na kuwaombea waweze kufikia hatua ya ndoa. Kumbe bwana, wawili hawa walikwisha funga ndoa, lakini ilikuwa ni ndoa ya siri, na kwa mujibu wa Simba anasema atakuja kutujuza ni nini kilitokea baada ya kufunga ndoa hiyo. Kuna picha pamoja na video ambazo ameziposti Diamond Platnumz katika Instagram page yake na caption ambayo kwa kweli imeshtusha watu wengi. Na hata ukizitazama zile picha ni za bwana harusi akiwa anafungishwa ndoa na pale anaonekana kabisa shehe, jambo ambalo limeleta maneno mengi, watu wanajiuliza, ina maana kumbe wawili hawa ni mke na mume? Ina maana yote haya ambayo yanaendelea katika mitandao, Zuchu anatukanwa kiasi hicho, anasemwa kama juzi wamemsema sana kwenye harusi ya Jux kwamba ni king'ang'a, Diamond ameshindwa kuingia naye ukumbini, hapendezi, sijui nini, vitu vingi sana vimeongeleka. Hivi kumbe ni mke wake halali? Wacha tusome kile ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake, alafu uweze kuelewa kwa nini watu wengi wamebaki wakistaajabu baada ya kuambiwa kwamba mnajua mimi nilishaoa. Kutokana na maneno ambayo Diamond amekuwa akiendelea kusemwa sana katika mitandao, ndipo ambapo alipoamua kuposti picha hizo, video na kuambatanisha na caption iliyosomeka hivi: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu. Inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti nauweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yeyote akajaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi. Japo sio jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa sana, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa. Ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Aliishia hapo akimaanisha kwamba najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kuhusu Simba kuoa. Kwa kweli watu wengi wamekuwa wakisema, yani Zuchu pale ni kama vile unakaanga maji tu, yani kama vile unatwanga maji kwenye kinu, ukisubiri ndoa utachelewa. Mpaka wamekuwa wakimuita Zuchu king'ang'a. Watu wengi wanasema Diamond Platnumz amedeti na wanawake wengi wenye hadhi zaidi ya Zuchu, wenye nini zaidi ya Zuchu. Kwa nini iwe Zuchu? Kwa nini amuoe Zuchu? Kwa nini hivi? Maneno yamekuwa mengi. Kwa hiyo ndo Simba akasema najua kila mmoja amekuwa na picha tofauti kuhusu yeye kuoa, lakini anatangaza rasmi kwamba huyu Diamond Platnumz ambaye mmekuwa mkimuona alishawahi kuoa na kuna siku atatujuza ilikuwaje baada ya kuoa. Sasa hapa ndipo ambapo maneno yakaja mengi. Sasa atatujuza ilikuwaje, ina maana ndoa yao ilimekwisha vunjika, ndio maana labda haya mapicha picha yanaendelea, au ni nini ambacho kimetokea hapo katikati? Kwa sababu ukisema kwamba alishawahi kuoa alafu atakuja kutujuza jambo, lazima watu mbaki na mkanganyiko fulani hivi. Sasa ukitazama zile video na picha alizoshare katika caption hiyo, kuna picha kabisa unamuona anampa mkono biharusi, ameenda kumshika pale kichwa kama vile ambavyo utaratibu wa ndoa za Kiislamu unavyokuwa. Utamuona bwana harusi anaenda anamshika mkewe kichwa, anamuombea dua. Lakini pia kuna video ambayo inamuonyesha akiwa na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Walid. Sasa watu wanajiuliza, huyu Shehe Walid ndiye aliyekwenda kumfungisha ndoa Diamond, na kama ni kiki, shehe anahusika vipi? Unajua, kwa sababu watu wameshaanza kusema kiki, wengine wakasema hapana bwana, haiwezekani shehe anajiheshimu akahusike kwenye kiki. Na wengine wakaenda mbali wakasemaje, kwani shehe si ni mtu wa kawaida, ni binadamu kama sisi. Akiambiwa shehe, sisi tuna video yetu tunataka kutoa, ila tunataka wewe utokee, tuna mapande ya pesa kadhaa tutakupatia wewe, ukija pale nipe mkono. Kwa sababu katika hiyo video inasikika anasema shekhe anasema Nasib ibn fulani umekubali kumuoa Bizuhura Sud kwa mahari mliokubaliana. Bizuhura Sud ni Zuhura Othman Sud, Zuchu. Sasa kwa mahari waliokubaliana. Kwa hili jambo kumbe ni kweli. Kwa hiyo komenti zimekuwa zina mkanganyiko, kila mmoja amekuwa akisema lake, lakini ukweli ni kwamba tupe mtazamo wako. Kwa upande wako wewe unaonaje? Kwa sababu watu wengi wamekuwa hawaamini kama Simba ipo siku atakuwa mume wa Zuhura. Kuna mtu mmoja amenichekesha akasema, ngojeni niwaambie kitu. Soma vizuri hiyo caption, inasema kwamba wengi mmekuwa mna picha tofauti kama Diamond Platnumz atakuja kuoa, na Diamond Platnumz alishawahi kuoa. Tambueni aliyeoa hapo ni Diamond Platnumz, si Nasib. Unaona kwamba huyo aliyeoa ni msanii Diamond Platnumz, si Nasib Abdul Juma Isaac Lulenje yule ambaye tunamfahamu, Baba Tifa, Baba Nilan. Sasa hapo jamani, kwani Nasib si ndio huyu huyu Diamond au Zuchu si ndio huyo huyo Zuhura? Kwa hiyo wacha tuone, muda utaongea kama yeye ambavyo amesema atakuja kutujuza ilikuwaje. Tuwe wapole, tusubiri ni nini kilitokea. Komenti ni nyingi sana, kila mmoja amejaribu kusema lake, lakini pia nimeona posti ambayo ameiposti mama yake mzazi, Mama Dangote. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao amepongeza jambo ambalo limefanyika. Sasa watu wakasema mpaka Mama Diamond kaposti, hii ndoa au unajua zile watu wanajua, kwa sababu Mama Diamond na Zuchu ni kama watu wanasema kwamba mama huwa hamkubali Zuchu, yani hajawahi kumkubali hata siku moja Zuchu. Kwa hiyo kitendo cha kuona kwamba mama pia amesapoti, watu ndo akasema hii itakuwa ni kiki. Kupitia Instagram page ya Mama Dangote, yeye aliandika alhamdulillah, limepita salama, hongera mwanangu Nasibu Kichwa na mkeo Zuhura. Hicho ndicho ambacho alikiposti Mama Dangote kwamba alhamdulillah, limepita salama, hongera mwanangu Nasibu Kichwa na mkeo Zuhura. Sasa jamani, mama kamkubali Zuchu mpaka kabisa anaposti na kusema hapo watu wamebaki wanasema hapana mama, haiwezekani. Lakini upande wa Esma, yeye ameposti ile picha na kuandika karibu chamani, akimkaribisha mdogo wake kwenye chama cha watu ambao tayari wamekwisha funga ndoa. Watu wanasema mbona hizi caption kama hazijashiba hivi, haujafurahia Zuchu kuwa wifi yako? Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea hapo. Nataka wewe kama mtazamaji wa BORAMEDIA unipe mtazamo wako. Kwa mtazamo wako unaiona kweli hii ndoa ambayo ametujuza Bwana Simba ni ndoa kweli? Kuna comment moja nimeona mtu anasema hapana, mabibi harusi wa Kiislamu huwa wanachora hina, mbona huyo Zuchu hajachora hina? Jamani, sio wote ni watu ambao wanapenda kuchora hina. Halafu inavyoonekana hii ni kama ilipigwa ile ya jioni, kwa hiyo unakuta maandalizi yake sio mengi, pengine walikuwa wameona bwana wamelala wameamka, inabidi leo tufunge ndoa. Imeshafika jioni tu ni kumpigia shehe, huo muda kuchora hina unautoa wapi? Kwa hiyo kikubwa, kama ni kweli wamefunga ndoa, jambo la heri limefanyika, hizo hina zinakuwa kama vile hazina maana tu. Lakini Simba huyu huyu, hebu nipe mtazamo wako. Mimi naitwa Fatma na hii ni BORAMEDIA. Karibu tena.